Ya mwenda zake ndugu yetu Munyua, Deputy Governor, wachungaji wote wakiongozwa na askofu, viongozi wenzangu na wote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Basi kama alivyosema mwenzangu, mimi naitwa Joe Nyutu, ni seneta wa Murang'a na askofu Murang'a ndilo jimbo ambalo ama ambamo Wakikuyu wote walichimbuka. Na kwa hivyo nimekuja hapa nikijua kwamba naibu gavana aliyetuacha lazima na yeye pia ako na mizizi kule kwetu Murang'a, manake Wakikuyu wote walitoka kule kisha wakasambaa katika kaunti zingine, na ndiyo maana nimefika hapa. Niruhusu nimpe bibie mwenda zake pole zangu, na mimi nataka nikuhakikishie kwamba hao vijana wako wawili wavulana, mimi najua kwa sababu ya Yesu ndoto zao zitatimia. Semeni amina. Watasoma wafike kokote walikotaka kufika, kwa sababu Mungu yu hai. Na kwa hivyo jikaze, jipe amani. Mungu akuneemeshe daima dawamu. Mimi sijakuja hapa kusema mengine, ila nimeandamana na Mheshimiwa Naibu Rais ili tuje kuleta rambirambi zetu kwa hii jamii. Lakini ningetaka nimjibu kwa mapenzi makubwa dadangu Muthoni ambaye amesema kwamba huku hakuna mlima. Mimi nataka niwaambie kwamba injili ambayo naibu rais amekuwa akihubiri ni kwamba wanamlima waungane. Naibu rais hajawahi hata siku moja, na kama kunaye aliyemsikia anikosoe, hajawahi hata siku moja kusema kwamba mlima uungane, pwani wasiungane. Jibu ni kwamba mlima waungane, pwani waungane, Nyanza waungane, halafu sote tuje tuungane kama Wakenya. Na kwa hivyo nadhani si sawa. Hata mataifa, hata bara huungana. Tuna African Union, tuna European Union, tuna United States of America. Itakuwa ni makosa ikiwa sisi kama Waafrika tutasema tuungane as African Union, halafu European Union watuambie kwamba tunafanya makosa kwa kusema sisi tuungane. Na kwa hivyo muungano tunaotafuta wa mlimani sio muungano wa kutenga Wakenya wengine. Lazima nyumba iungane, ndipo nyumba zote tena zije pamoja. Na hayo mambo ya one man one vote one shilling, huo ni mjadala ambao utakuwepo. Wale wanaosema one man one vote one shilling watakuja pale bungeni watoe maoni yao. Wale wanaosema 1 kilometer 1 shilling watakuja tujadiliane. Wale wanasema one cow one shilling, tutaungana sote tuzungumzie hayo. Kwa hivyo mwisho kabisa niseme kwa ruhusa ya askofu kwamba ni vizuri kuheshimu wapakwa mafuta. Upako. Naibu rais aliyeketi hapa alipakwa mafuta kwa njia ya kuapishwa wakiwa na mheshimiwa rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Jameni, tuheshimu rais wetu William Samoei Ruto na tuheshimu naibu wake Riggy G ambaye amekaa hapa na makosa yake ni kusema tu watu waungane. Hakuna mengine. Tuheshimu viongozi wetu ili na sisi tukapate heshima. Nataka nikome hapo na niulize gavana wetu hapa, gavana wa Lamu, hayo yaliyosemwa na walionitangulia kwamba huyu mama mwangalie unapofikiria kuleta deputy governor mwingine, mwangalie mipango ifanyike na mambo yaendelee vizuri huku Lamu. Kwa hivyo Mungu na amlaze mahali pema ndugu yetu Munyua. Asanteni.
Thank you. Asante sana, mpigieni makofi Senator wa Murang'a. Wa mwisho kabisa atakuwa ni Mheshimiwa Cate Waruguru.